You are watching Van TV Media, your favorite channel.
William Ruto amefanyia kila mtu kihaki, na hata wale ambao hawakumpigia kura wako na haki, na hata wale wako katika makabila madogo wako na haki, hata wale wanatoka maeneo yaliyotengwa marginalized wako na haki. Hiyo ni katiba ya Kenya, social justice and equity for everybody. Haya, kwa hayo mengi nitaachia hapo, manake hii haikuwa azma yetu ya leo. Azma yetu ya leo ni kuambia nyinyi ndio viongozi wetu wa UDA ndani ya Mombasa, na wale ambao hawakuja hapa walijua leo ile inaongojea. Hii utoto, huu utoto na hii vipindi re kwa mtu mmoja ndani ya hii Mombasa, ati sijui yeye ni jeshi gani, sijui yeye anachaguliwa na nani. Sisi tutakomesha hii ujeuri tarehe 29, na mimi baada ya hapo tutaendelea na hii safari ya UDA ndani ya Pwani, na baada ya hapo nitarudi tena nihakikishe hata MCA huyu mtu wa fitina hakuchaguliwa tena hapa ndani ya Mombasa. Hatuwezi kuwa sisi tuko katika siasa za fitina. Wale wengine hawahesabiki wala hawatambuliki. Afadhali yule mmoja, afadhali ilikuwa tukipanga akija akizungumza kwa majukwaa akirusha makaratasi, lakini yule mwingine watu wamo, yeye yumo. Haya, mimi niliwaambia hii itakuwa kama governor, mkaona ni mzaa. Mkaa sasa mwenda mkipiga picha UDA headquarter, hati mkiziombea nazo Mungu. Mungu pia anamlipa yule anayefanya bidii. Mkaa siku hizi mwenda UDA mkipiga picha katika zile ma wheelbarrow, mkitoa makejeli na maneno. Mulifikiria hii siku haitokuja. Your day is nigh, siku yenu imekaribia. Tarehe 29 vile mlivyojitokeza ndio tutasaidiana tulete watu katika vituo wapige kura. Na mimi nitawaita tena hivi mlivyo nyinyi ambao mnawania viti mbalimbali, karibu na kura, tuwaeleze vile mtafanya. Hii Mombasa sasa ni yetu, nyinyi ndio mnatamba. Hakuna mtu anaweza kututambia hapa. Gavana wetu yule yupo, mulimpa kura ama alipatiwa kura, ilikuwa kura ni ODM. ODM wao pia tutaweza kulumbana nao. Mimi kama ni Abdulswamad niwaambia watu wengi sana, mimi hata kampeni itakuwa ni ya Viusasa na mitingi ni za Skype. Kwa hivyo hiyo haitutishi. Sasa.